Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa ametembelea wakazi wa kata za Amugembe na Kashai mjini Bukoba mkoani Kagera kujionea hali halisi ya madhara yaliyoachwa na tetemeko la ardhi lililotokea Septemba 10 mwaka huu na kuziacha kaya zaidi ya 2000 bila makazi. Jamila Omar ametuandalia taarifa zaidi.
Bwana Lowassa ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema ameandamana na baadhi ya viongozi wa Chadema ambao wamefika katika kata hizo na kujionea madhara ya tetemeko hilo, ambapo anashauri kwamba licha ya jitihada zilizofanywa na serikali na wadau wengine, bado kunahitajika msaada zaidi kwa waathiriwa wa tetemeko hilo ambao wengine bado wanalala nje kwa kukosa mahali pa kujistiri.
Nawapeni pole kwa maafa, poleni sana. Wenzangu wameeleza kwa kirefu, sio mahali pa malumbano, lakini tunataka haki itendeke. Tumekuja na msaada kidogo, tutatoa mkoani. Tuna hakika mtapewa msaada mwingine na Watanzania ambao wanajitolea na serikali inajitolea. Mmefanya kazi nzuri, mbunge wenu ameeleza vizuri sana, tunamheshimu na anafanya kazi nzuri kulieleza taifa ukubwa wa tatizo.
Lakini katika mataifa yote hata yaliyoendelea kama Marekani, maafa kama haya yanayotokea ambayo hayakupangwa na mtu, mara nyingi serikali huwa inaweka mkono wake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa.
Kwa upande wao, baadhi ya waathiriwa wa janga hilo wamesema kuwa wanasikitishwa na kutofikiwa na baadhi ya misaada ambayo imekuwa ikitolewa na badala yake wamekuwa wakiona kupitia vyombo vya habari pekee.
Sina msaada wowote ule, nyumba zangu mbili zote ziko chini, nalala kwenye kibanda. Kwa hiyo sijapata msaada wote, wala chupa ya maji yenyewe sijaipata, wala biskuti sijapata. Yaani niko tu nahangaika na familia yangu. Ndio hayo ya kwangu.
Watu hatuna vyoo, hatuna nini, hatuna makeke, hatuna
Chakula ni shida, mahema ni shida, hasa hivyo vitu ni shida sana kwa wananchi walioko hapa.
Baada ya kujionea ukubwa wa maafa hayo, Lowassa na ujumbe wake wanafika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera ili kukabidhi msaada wa mifuko 400 ya saruji. Jamila Omar, Channel 10, Bukoba, Kagera.